Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali bonyeza subscribe, kitufe chekundu ili kuweza kusubscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili kuweza kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Na leo tunaenda kupika half cake za design ya skewers. Ni half cake tamu sana. Muundo wake ni tunatumia vijiti vinakuwa kama mishikaki, unaweza kusema mishikaki ya half cake. Katika bakuli lako utaweka maziwa ya vuguvugu mils 100 au 120, nategemea na unga, lakini vile vile tutaweka sukari vijiko viwili vya chakula, vanila ya sukari kijiko kimoja cha chakula pamoja na yai moja. Kisha utavigonga gonga, utavichanganya mpaka vichanganyike vizuri. Ukiona vimechanganyika vizuri, utaweka unga. Kwenye unga utaweka unga wa ngano kikombe kimoja na nusu na baking powder kijiko kimoja cha chai. Utavitia katika chekecheke, utachekecha, kisha utaanza kuvichanganya. Unga unaweza ukaamua ukaweka wote kikombe kimoja na nusu, au ukaamua ukaweka kikombe kimoja alafu ukaja ukamalizia nusu hapo baadaye kama nilivyofanya kwenye video hii. Kisha utavichanganya na utachanganya mchanganyiko wako mpaka uone kila kitu kimekolea vizuri na ile hali ya unga unga haipo. Kama nilivyosema, unaweza ukaamua ukaweka unga wote kikombe kimoja na nusu pale mwanzo, au ukaweka kikombe kimoja kwanza ukachanganya, alafu kisha ukamalizia nusu kikombe kilichokuwa kimebaki. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako, kisha utaongeza mafuta ya kupikia vijiko viwili vya chakula. Hivi ni vijiko vya chakula viwili vya mafuta ya kupikia. Utaendelea kuchanganya na mafuta yale na mchanganyiko mpaka uhakikishe mchanganyiko wote umekolea vizuri. Na kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili kila tunapoposti video mpya uweze kupata taarifa. Kumbuka tu video mpya tunaposti kila Jumanne, Alhamis na Jumamosi. Utachanganya ukiona unga wako umekolea vizuri, umekandika vizuri, kila kitu kimekaa vizuri na hauwi mlaini sana, huu unakuwa na ulaini wa size ya kati. Utaufunika na kuacha upumue kwa dakika 30. Hapo unaweza kuacha kwa dakika 20 mpaka 30. Baadaye utautoa. Kumbuka huu hauwezi ukaumuka kwa kuta umevimba kama ule wa maandazi ambao tunaweka hamira. Hii tumeweka baking powder, kwa hiyo umukaji wake sio ule mkubwa kama wa maandazi. Utaweka unga kwenye kibao chako cha kufanyia kazi, kisha utatoa donge lako katika bakuli. Kwa hiyo kama unavyoona, usije ukasema mbona hujavimba sana, hujaumuka kama wa maandazi. Hapana, kwa design hii hauhitaji kuumuka kama wa maandazi. Kwa hiyo utasokota unga wako, utahakikisha ule unga unakuwa na hali ya ukavu fulani ili ukupe wepesi katika kusukuma, usiwe mlaini sana, hapana. Na kama unavyoona hapo, unaweka unga, unaendelea kuusokorota ili uhakikishe ukija kusukuma utakuwa na wepesi, hautang'ang'ania kwenye kisukumio chako, lakini vile vile hautang'ang'ania kwenye kibao chako cha kusukumia. Kwa hiyo utasukuma unga wako mpaka uhakikishe umetengeneza raundi nzuri, lakini raundi yako hakikisha inabakia na unene, unakuwa na kaunene kiasi fulani, usiwe mwembamba sana kama unga wa chapati kawaida, uwe na size ya unene. Na kama bado hujatufuatilia kwenye social media zetu nyingine, social network zetu nyingine, utatupata Facebook na Instagram kwa jina la BelsFarmkitchen. Vile vile unaweza kutusaidia kukuza channel yetu kwa kusubscribe, ambayo ni ya muhimu sana jamani, lakini vile vile kwa kulike video zetu. Kila unapoangalia video zetu tafadhali usisahau kulike, lakini vile vile ukatusaidia kushare na ndugu jamaa na marafiki, inatusaidia sana kwa channel kukua. Kwa hiyo angalia unene unakuwa na unawacha katika unene wa aina fulani, usio mwembamba. Utakata kwa unga uliozidi kwa huku pembeni ili kuipa shape ya square au shape ya rectangle. Yaani utaukata kwa pembeni ili kuipa shape ya mraba au kuipa mstatili fulani hivi, kuondoa hiyo sehemu iliyokaa kama iliyoanza kutengeneza kama ka cycle. Na ni pishi rahisi sana jamani, ni pishi ambalo mtu yoyote anaweza kalifanya.
Na vile vile unabadilisha muundo. Na kama nilivyosema, yani hii ni kama half cake, lakini ni half cake iliyokaa katika design ya skewers, design ya kuweka katika vijiti vinakuwa kama mishikaki ya half cake, unaweza kusema kwa lugha nyingine. Kwa hiyo zinaitwa, na kwa vile tumetumia vanilla, kwa hiyo hizi zinaitwa sweet vanilla skewers. Ni mitamu sana, ladha yake ni unapata ile half cake lakini yenye flavor ya vanilla, na utengenezaji wake ndio kama unavyoona ni mzuri, ni rahisi, ni pishi lile lile lakini unakuwa umelibadilisha katika design nyingine ambayo inavutia zaidi, haitakuchosha, familia itapenda, itakuongezea ubunifu. Kwa hiyo ningeshauri tu kwamba na wewe unaweza ukajaribu, lakini hata ukishakwisha kujaribu usisahau kutuandikia comment yako kwenye sehemu ya comment, jinsi kwako ilivyokuwa na kitu gani labda ilikuwaje kwako. Kwa hiyo utachukua vijiti vyetu, hivi ni vijiti vile kama vya kuchomea mishikaki vya nini. Utachukua katika yale makato yako uliokata, utaanza kuchomeka kwa kuchoma huku ukiwa unatengeneza kama ka mgongo, ka uvimbe fulani hivi kwa juu, kakunja kwa mgongo. Na utafanya hivyo kwa vipisi vyote vilivyobaki. Na kwa ukishamaliza kutengeneza kwa hivi vilivyoko, utachukua vile vidonge vyako ulivyovikata kwa pembeni ili kuipa hii square. Kwa hiyo utavichukua vile na vyenyewe utavisokota katika donge moja, kisha utavisukuma na kuendelea kukata kama tulivyofanya hapo awali. Utafanya hivyo, utachukua vijiti vyako na utaendelea tena kuvichomeka. Utachomeka kimoja kimoja kama unavyoona, unaanzia kabisa kwenye ncha, kisha unatengeneza kama kamgongo, alafu unaendelea kuchomeka mpaka vyote vikamilike. Na vikisha kamilika, utaona vinakuwa vyote katika muundo, vina muonekano mzuri, vinakuwa katika muundo wa aina hii. Kisha utabandika mafuta yako kwenye jiko na hakikisha mafuta yako unaweka katika moto ule wa saizi ya kati, usiwe mdogo sana wala usiwe mkubwa sana. Utaweka katika saizi ya kati na kisha utavidumbukiza. Na utadumbukiza, hapa nimetumia frying pan ili viweze kukaa vizuri, lakini vile vile unaweza kutumia za sufuria. Lengo ni kwamba uvidumbukize katika mafuta, na vikizama vizuri katika mafuta vinaiva kwa uzuri zaidi. Na utaona vinaanza kuiva na kuumuka kwa design ya half cake. Kwa hiyo utakuwa unavigeuza mara kwa mara ili visiungue. Kama ni kwenye sufuria vitakuwa vimezama vizuri zaidi kwa sababu mafuta yatakuwa mengi zaidi. Kwenye frying pan utakuwa unavigeuza mara kwa mara ili chini, kwa sababu vinakuwa vinafika na chini, visiungue. Na utaendelea kuvigeuza mpaka uhakikishe vinatengeneza rangi nzuri, ni inatengeneza rangi ya brown. Ukiangalia ni pishi rahisi sana. Pishi rahisi sana, kila mtu anaweza kafanya. Mahitaji yake ni marahisi, ni mepesi, yanapatikana katika kila familia. Kwa hiyo tafadhali usiache kujaribu. Kwa hiyo utageuza mpaka uone imetengenezeka brown. Hakikisha usiache sana yakaungua. Hapo ukiangalia brown yake imekuwa ni nzuri, yako tayari kwa kuliwa. Tafadhali usiache kusubscribe. Usiache kusubscribe ili uweze kupata video nyingine mbalimbali, lakini vile vile usisahau kubonyeza notification bell ili kuweza kupata taarifa kila tunapoposti video mpya, ili usipitwe na video yoyote tutakayoposti. Ukiangalia muonekano wake ni wa half cake. Half cake huwaga zinakuwa zina ugumu kwa nje. Kwa hiyo ukiangalia ni half cake kabisa, sema zinakuwa katika design ya kimshikaki. Ni tamu, harufu yake ni nzuri, ukiangalia hazijaungua, muonekano wake ni mzuri, rangi yake ni nzuri. Yaani moto, ndugu mtazamaji, hakikisha tu moto wako uko katika saizi ya kati. Lakini unaweza vile vile ukaziboresha, ukazibadilisha ladha kama katika video hii unavyoona. Unaweza ukaamua katika half cake zako hizi hizi, kama utapendelea kuziongeza utamu, ukachukua sukari yako ya kusaga kisha ukaweka kwenye chekecheke na kuweza kunyunyiza kwa juu. Hii inaipa ile hali ya utamu zaidi.
Na muonekano unakuwa wa tofauti, muonekano wake nao unakuwa unavutia. Kwa hiyo inakuwa ni pishi moja lakini design mbalimbali za kuweza kusave. Tafadhali usisahau kulike, kushare video hii na ndugu jamaa na marafiki, lakini kucomment kwenye sehemu ya comment. Na kama bado hujaangalia jinsi ya kupika maandazi, haya nasema ni maandazi ya muundo wa rose, haya maua ya ua rose, ndio haya ni aina yake ya maandazi. Kwa hiyo haya ni maandazi ambayo yanapikwa kwa muundo wa ua rose. Ni maandazi matamu sana, ni marahisi sana kutengeneza, cha msingi tu unahitaji uma uwe nao. Na kama bado hujaangalia video hii, unaweza ukaangalia kwa kubonyeza video hiyo inaonekana hapo sehemu ya chini, upande wako wa kushoto sehemu ya chini. Ni video inayoonyesha pishi hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatua kwa hatua. Ni pishi rahisi sana. Naomba kila mmoja anaweza akaipitia kuiangalia, lakini vile vile kujaribu. Na kama hujasubscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu au icon hiyo hapo juu upande wa kushoto.